Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Wafuk asrana wajbur kasrana waballighna mimma yurdika amalana. Allahumma khtimna bil baqiyati as-salihati a'malana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeanza na kuombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki na wale ambao ni wagonjwa. Wengine sasa hivi wanakuwepo wamekaa hapa, lakini kwa bahati hawakuweza kuhudhuria kwa sababu ya ugonjwa. Mwenyezi Mungu awape takhfifu. Tumo katika mlango nambari 250, mlango ambao unazungumzia habari ya dua. Habari ya dua, babu dua, mlango wenye kuzungumzia kitabu cha dua, kitabu da'awat, babu fadli dua, mlango nambari 250. Leo inshallah tunaanza na hadithi ya 1485. Katika mlango huu tumeshasoma hadithi mpaka nambari, subhanallah, ya ngapi tunafika Sheikh?
1485 tunaanza.
Tunaanza hadithi ya Anas ibn Malik nambari 1485, hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu. طيب، وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول، kutokana na sahaba huyo bwana mtume Sayyidina Anas radiyallahu anhu, na kutokana na yeye bwana mtume anasema Anas ibn Malik kwamba mtume sallam alikuwa anasema, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Hii dua imekuwa maarufu sana kuanzia tangu maradhi haya ya corona yalivyoingia, kwa sababu imekusanya khisal, mambo ambayo yanahusiana na maradhi mabaya mabaya kama haya. Na ndio maana utakuta ukiangalia maana yake, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi naikinga kwako, minal barasi, na maradhi ya balanga. Albarasi maradhun yahduthu biljalad, maradhi ambayo kwamba yanatokana na nini? Yanazuka katika ngozi. Bibayadan qabihan, ngozi inakuwa kama imebabuka na kuwa nyeupe kwa mtoloko mweupe. Maradhi haya kwa Kiswahili inaitwa mabalanga. Tumeelewana? Maradhi ya nini? Mabalanga. Lakini yule anayeumwa maradhi kama haya anakuwa hasikii maumivu. Tumeelewana? Hasikii maumivu, lakini ngozi inabadilika. Tumeelewana? Na mwenyewe mtu kama huyu anakuwa anajihisi unyonge kwa vile anakuwa rangi yake tofauti na watu wengine, tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hii ni neno la kwanza, a'udhu bika minal barasi. Jambo la pili, wal junun. Al junun huwa ma'ruf, ay zawali al aqli. Al junun manake ni kuondokwa na akili, wazimu, uwehu. Tumeelewana? Kwa nini? Na akili, wazimu ni jambo baya, na watu wakiwa hawakupendi wakakuchukia, basi moja katika mambo makubwa kabisa tukubandika, watasema nini? Ana wazimu. Kama alivyoambiwa nani? Bwana Mtume, Nun wal qalam wama yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kwa sababu mtu akishakuwa mwendawazimu hata hasikilizi tena. Simuelewana sijui? Hata chochote kile atachokisema hakipimwi katika mizani kwa sababu chizi. Kwa hiyo ni maradhi mabaya mno, ni maradhi mabaya mno kiasi kwamba mpaka mtume kabandikwa maradhi kama haya. Ni jambo ambalo la kujikinga na Mwenyezi Mungu. Mwendawazimu anaweza akatembea uchi akaadhirika, kama ana mke, kama ana watoto, wala hajali maskini. Ni dua kubwa sana. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunun, na wazimu. La tatu waljudhami, waljudhami. Aljudham akasema kwamba nini maana aljudham? Katika kamusi anasema illatun tahduthu min intishari saudaa fi badani kullu, tatizo linatokea mtu anaanza kama balanga vile, lakini inakuwa ngozi yake weusi, halafu tena inaenea katika kiwiliwili taratibu, inakuwa inazidi, mtu anakuwa mweusi. Fayusidu mazaju al-a'dha'i wa hay'atiha, yanaharibu mpaka ile shakli yake, appearance yake. Warubama intaha ila taakul al-a'dha, na inawezekana kabisa maradhi haya yakaendelea mpaka yakala baadhi ya viungo vyake. Tumeelewana? Wasukutuha, viungo vikaporomoka. Sasa mtu vinaoza, manake ni kwamba viungo vinaoza. Tumeelewana jamani? Naam, bila shaka. Ukoma unajulikana, ukoma maarufu ndio hiyo. Aljudhami ni ukoma, maradhi mabaya mno kiasi kwamba mtu unatengwa kabisa, anapelekwa pahala katika hospitali maalum ya wakoma. Tumeelewana eh? Maradhi yanamfanya mtu anakuwa thaqili, mtu anakuwa dhaifu, mtu anakuwa yani
La ilaha illallah.
anakufa hata kabla siku zake, manake kwa unyonge. Tumeelewana eh? Aljudhami ni nini tumesema? Ni ukoma. Mwisho akasema wasayyi al-asqam. Asayyi al-asqam manake ni maradhi mabaya mabaya yote ambayo yanampata mwanadamu na kumshughulisha. Akatoa mfano kalame, kama kuwa kipofu, washalali na kuparalyze, wasaratani na kensa,
Naam.
wal AIDS na AIDS, haya maradhi ya ukimwi. Tumeelewana eh? Na hapo ndipo yalipoingia maradhi ya nini? Corona.
Naam.
Tumeelewana? Ni maradhi mabaya mabaya yote yale, ukimwi, sijui kitu gani kama tulivyotaja. Ndio maana dua hii imekuwa maarufu, tulivyoambiwa tusome kunuti, basi jambo la kwanza ilikuwa ni dua hii, kwa sababu ndio inafiti hasara ya maradhi. Na hapo ndio unapoona uzuri wa Uislamu. Kila litakachokuja katika Uislamu ukipekua utalikuta ndani yake. Kama ni baya, kuna namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu atukinge, na kama ni zuri, kuna namna ya kumuomba Allah jambo lile tulipate. Jamaa, tunaelewana sijui? Ehe, dua muhimu sana. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudham wa min sayyi alasqam. Dua fupi tu lakini muhimu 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 mno. Na sasa hivi maradhi yamekuwa mengi mabaya mabaya. Utakuta mtu mara kavimba tumbo, utafikiri kitu gani haijulikani. Mara mwingine kavimba mguu mpaka ule mguu umekuwa mkubwa kuliko mwili wake yeye. Yaani mara unaambiwa sijui moyo mkubwa, si mara maradhi yamekuwa mengi subhanallah, mpaka imekuwa tabu. Kumbe dua ya kushikamana nayo moja ni hii hapa. Allahumma inni a'udhu bika minal barasi waljununi waljudhami wa min sayyi al-asqam. Afana Allahu min dhalika. Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi mabaya mabaya kama haya. Hadithi hii ina mafunzo yafuatayo. Al-isti'adhatu min al-amrad al-qabiha, kwamba ni sunna mtu kuwa na namna ya kujikinga ya kuomba dua katika maradhi al-qabiha, yaliyokuwa mabaya mabaya, tena al-muhlika, yenye kuangamiza. Yale maradhi yalivyoingia, sisi tukawa tunasoma dua kunuti, kunuti maalum, sio kunuti ya swala alfajiri.
Kunuti inaitwa kunuti nawazili, yani kunuti ya balaa balaa yanozuka. Tumeelewana? Ni sunna hifanya hivyo. Kufanya hivyo ni nini? Ni sunna, si jambo la limezuka leo wala jana. Ni sunna katika Uislamu. Kadhalika maradhi ambayo kwamba allati kad tadhhabu bisabri al-insan, ule ubaya wake unapelekea mtu mpaka wakati mwingine mtu anakosa subira. Mara ngapi tunasikia mtu kajiua? Imekuwaje? Alikuwa na AIDS, alikuwa na ukimwi, kaona mimi nitateseka wewe mpaka atafanya hivi, kajiua, kakosa subra. Tumeelewana? Hata hii corona watu wengi walikufa kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo. Akisikia leo umekufa ngapi, leo umekufa ngapi, nani sijui kaanguka, sijui nani anao, TV inaonyesha watu wangapi. Kapata homa tu ya blood infection, homa inakuwa kali, basi akili yake inamwambia corona tayari. Na moyo ukishakuwa unaumwa ukawa na huzuni katika moyo, unaumia mara mbili zaidi kuliko yale maradhi ambayo yangekuwa ya kuumize. Ule moyo ukishakuwa unaona kwamba mimi sasa ndo ninakufa, basi kama mtu huna imani nzuri unakosa subra. Unakosa nini? Subira. Tumeelewana eh? Fala tabqa lahu shay'an min al-ujr. Mtu kama huyu akiuma akaugua ulimwenguni, pengine kapata labda kensa au kapata hiyo nini corona, akaumwa akaugua akateseka miaka chungu nzima, akapoteza subra. Sasa duniani kateseka na akhera anakwenda motoni, kwa sababu kafa hali ya kuwa na mdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Mimi kwa nini mimi nimeonewa? Kwa nini kila siku naumwa mimi tu? Mbona watu wengine hawaumwi? Na Mtume anasema kwamba la yamutanna ahadukum, mmoja wenu asife illa wa huwa yuhsin dhanna billah, isipokuwa anamdhania vizuri Mwenyezi Mungu kwamba hili lililonipata mimi, hii ni jambo limekuja kunisafisha dhambi zangu na ni mtihani Mungu ananipa kunitazama. Umeelewana eh? Hakuna kitu kizuri mtu kufanacho Muislamu kama husni dhann billah, kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Leo hivi mtu mmoja alipiga simu katika wanafunzi wetu akauliza swala juu ya ile hadithi ya Abdullah ibn Abbas Allahu anhu, ambayo alisema Bwana Mtume akasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma. Tumeshasoma hadithi hii zamani, tumesoma. Kipande cha mwisho kile kinasema kwamba inna ahadakum, Mtume aliapa kwanza, wallahi walladhi nafsi biyadihi, inna wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu anaweza duniani akaishi akafanya matendo ya watu wa peponi, maana kwamba akaswali, akahiji, akafunga, akawa mtu mwema duniani, akafanya mambo kama haya mpaka akafika pahala hana yeye na nafasi yeye na kwenda peponi ni ndogo sana, kiasi ya kifa ende peponi. Lakini Mtume akasema nini? Fayasbiqu alaihi alkitabu, kinamtangulia kitabu kilichoandikwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Fayamalu bi ahmali ahli nari, anatenda matendo ya motoni. Mtu kama huyu anakwenda wapi? Anakwenda motoni, hali ya kuwa maisha yake yote aliishi kwa kuwa nini? Ni Muislamu. Sasa ikawa imemconfuse vipi? Maana Mwenyezi Mungu kamwandikia mtu aende wapi? Ende motoni. Mbona hamuongei jamani? Mtu kaishi duniani hapa kazaliwa Muislamu, katenda mambo mengi ya Uislamu, lakini katika dakika ya mwisho kabisa anafanya mambo ya watu wa motoni, anakwenda wapi? Motoni. Sasa yule akaona kwamba ina maana Mungu hapa anamwandikia mtu aende motoni, ndio swali lake. Kajitahidi katenda mema duniani, katenda mema kweli kweli, lakini mwisho kaenda wapi? Ina motoni. Swali hili kauliza. Au jitu linaishi duniani hapa, jitu kafiri, ushenzi ushenzi, dhulma dhulma tu ye, vurugu vurugu, mechi ya kasi ya kale, jitu la kidunia ati, alafu dakika ya mwisho anatenda matendo mazuri anakwenda peponi. Sasa ikawa imekuwa shughuli kwa yule bwana. Aljawab wallahu a'lam ni kwamba kuna kitu kinachoitwa alqadar na kuna kitu kinaitwa alqada. Qadar ni nini? Qadar ni makisio. Nafikiri hata Kiswahili ipo, naambiwa bwana we kadiria tu, ukiambiwa unataka kutia nini? Chumvi, kadiria kidogo, kadiria utie. Kadiria maana yake nini? Kisia.
Kadiria maana yake nini? Kisia. Al-qadar kwa Kiingereza implement nini, subhanallah, pre-planning. Pre-planning ni mambo yanapangwa kwa mtazamo fulani yatokee vile. Hata serikali ina makadirio kila siku wanasema katika bunge Dodoma, makadirio ya Wizara ya Afya bilioni ngapi sijui itakuwa kadha, makadirio ya Wizara ya Afya. Lakini serikali haina ilmu al-ghaib. Kwa hiyo makadirio yale yanaweza kawa, yanaweza siwe, yanaweza kazidi, yanaweza sipungue, yanaweza katekelezeka, yanaweza sifanye nini, yasitekelezeke. Sasa wewe jiulize, Mwenyezi Mungu mwenye kujua ilmu al-ghaibu atakisia kitu, atakadiria kitu kisiwe? Mbona muongei? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, asijue yeye Mwenyezi Mungu na yeye ndo aliumba kila kitu? Lazima ajue. Naam, barakallahu fik, lazima ajue. Sasa Mwenyezi Mungu sio kwamba anakuandikia wewe uje ukufuru, haandiki hivyo. Kwa kuwa kakuumba, anakujua vizuri utafanya kitu kadha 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 kadha, unakijua. Ndio anakiandika kile utakachokifanya wewe. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Litakase jina la Mwenyezi Mungu, katukuka Allah, subhanallah, lililo juu, ambaye kwamba kaumba. Sabbih rabbikal a'la alladhi khalaqa, kaumba binadamu, wanyama, nani, fasawa, kisha akaweka sawa kile alichokiumba, kifuata ule mpango unaotaka yeye. Binadamu avute pumzi, tena pumzi yenyewe hewa, avute oxygen, atoe nini, carbon dioxide, si ndio hivyo? Ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu akupangia wewe. Ale chakula na kisha ende chooni. Khalaqa fasawa, atembee kwa miguu miwili. Sasa wewe kama unataka kupinga hiyo kadhaa ya Mwenyezi Mungu, pinga useme mimi kuanzia sasa nitakuwa nakula tu, siendi chooni. Hebu jaribu kama unaweza. Jaribu hiyo kusema kwa mimi kuanzia leo hapana, mambo ya kwenda chooni nimestaki. Mimi nitakuwa nakula tu. Vipi? Ah, siwezi. Kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Kahukumu hivyo Mwenyezi Mungu. Alladhi khalaqa fasawa. Sasa nakuja walladhi qaddara, kisha Allah kufanya nini? Akakadiria. Fahada, kisha akaongoza vile alivyokadiria viende vile alivyokadiria. Unadhani mtu atapinda kadari ya Mwenyezi Mungu? Si mnanielewa jawabu lake? Sasa yale mambo Mwenyezi Mungu kamtazama mwanadamu namna alivyomuumba, anajua kwamba huyu atafanya kitu kadha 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 kadha, ndio anaandikwa kabisa, yameshaandikwa kule. Tumeelewana eh? Yashaandikwa kabisa. Sasa wewe unaweza kupinda pinda wewe, kama wewe ambaye unajua kuna pahala pana slope. Unajua slope kilima. Sawa? Ukamwambia mtu kamwage maji kule juu, yache atawanyike, lakini mimi nasubiri chini. Yatakuja tu hapo. Yanaweza kapinda maji yasije uliko chini. Hamjafahamu bado? Kuna pahala pana slope au kuna mtaro au msingi kwa lugha kwetu, ya mwagwe maji kule juu mengi, wewe uko chini, yatakwenda wapi maji? Sasa wewe unaona unajua kadari. Tumeelewana jamani? Wewe umelazimisha maji yaje kwako? Hujalazimisha, lakini ilmu yako unatambua kwamba lazima kutoka kule atakuja huku. Sasa kisia ilmu ya Mwenyezi Mungu ikoje? Ndio maana Allah akasema nini? Ala ya'lamu man khalaq. Asijue Mwenyezi Mungu na yeye ndo aliumba kila kitu? Lazima ajue. Sasa kashakuumba, anajua la kabisa utafanya kitu kadha kadha, kayaandika yale mambo. Sasa unapofanya usije ukasingizia nimelazimishwa. Ah, bwana wangu wewe, kakulazimisha nani? Tumeelewana eh? Na mfano tumetoa katika darasa yetu hapa hapa kwamba wakati wa Bwana Mtume sallam, katika hadithi sahihi, kuna mmoja katika masahaba alikuwa hodari sana. Siku moja Bwana Mtume kakaa katika darasa yake msikitini, akasema hapa ataingia mtu wa motoni. Nadhani nakumbuka hadithi hii. Watu wakawa attentive pale wamekaa hivyo, nitakuangalia nani jamani mtu wa motoni hapa, sote si Waislamu. Watu wanajitayarisha watu kwenda katika jihadi, Mtume asema ataingia mtu wapi? Wa motoni. Mara bup kaingia bwana mmoja katika masahaba. Watu wakasema kigogo hichi. Huyu jamaa ni mujahidi kweli kweli, yani akiingia vitani humkamati. Sifa yake ni kwamba anapigana kweli kweli bwana hodari. Watu wakaona bwana, haya tutaona maneno Mtume haendi uongo.
Mmoja katika masahaba alikuwa pale akasema, mimi nitajilazimisha na huyu bwana niangalie hatma yake ikoje. Akachunga naye, akaenda akala naye sambamba, akaenda mpaka kuna siku akamkuta yule bwana katika jihadi huko huko, kapigana vita, kaua watu wengi, na kisha kapigwa yeye, kaumizwa vibaya sana kiasi kwamba ana bleed, anatoka damu. Alichokifanya bwana yule, kaenda katika kona, katika vita, unajua uwanja mkubwa, kaenda pembeni, kachukua ule upanga akausimamisha, kisha akauvamia hivi, yani kwa lugha nyingine ni kwamba akajiua. Sasa mtu anayejiua anakwenda wapi? Na motoni. Yeye Mtume akasema uongo, akasema kweli? Sema kweli, ndio haka kama hivi nakuwa. Maisha yake yote kati Muislamu kapigana vita vingi sana pamoja na bwana Mtume, lakini kaishia motoni. Na mwingine kama mtakumbuka, wakati Mtume anawapa watu dawa waende katika jihadi mwanzo mwanzo wa Uislamu, alimkuta mtu mmoja bwana Mtume kasimama, kakaa katika pahala, akanamwambia bwana, Uislamu kadha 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 kadha, na vile vile utakwenda peponi. Yule bwana akauliza, ina maana mimi nikiingia katika vita, yeye kafiri huyu, nikiingia katika vita hapa nikienda nitakwenda peponi? Mtume akasema naam, utakwenda peponi bwana. Yule bwana akasema, kama ndio hivyo naingia wewe. Tupilia mbali tena alizokuwa nakula, akaslimu, akaingia akapigana vita. Kupigana vita kule akauawa, akaenda wapi? Peponi, kwa sababu kaona katika jihadi. Maisha yake yote kaisha akiwa kafiri. Kaja kuslimu dakika ya mwisho, hakupata kufunga, hakupata kuswali, hakupata kutoa zaka, hakupata kusujudu kwa ajili ya Allah hata sajidatan wahida, hajawahi. Lakini kaenda wapi? Kaenda peponi. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'a fayamalu bi'amali ahli al-janna fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli al-janna fayadkhuluha. Ndo maneno haya, tumeelewana eh? Kasilimu, kaingia katika ngoma, katika vita, kapigwa, kaenda peponi. Sasa umeona ilmu ya Mwenyezi Mungu ilivyotangulia. Jamaa, tunaelewana sijui? Ndio ulipoambiwa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Tumefahamiana. Kwa hiyo Muislamu asijakadhania kwamba huko kuna kitabu bana kimeandikwa huko, hicho kitabu kama umeandikwa mtu wa peponi, mtu wa peponi, wewe utafanya chochote isaidie kitu. Sio namna hiyo bwana. Sijui mmenifahamu jamani? Natumai yule bwana naye atapata jawabu hii. Sio namna hiyo. Mwenyezi Mungu anakuandika kutokana na ilmu yako kwamba wewe utafanya kitu kadha. Wa fi'lan kile kitu utakifanya kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ana ilmu ile. Tumeelewana eh? Yako masuala mawili, kuna swala hili moja na kuna swala jingine la shetani. Huyu jamaa anasema kasoma aya ile, tutakuja kulijibu tupate nafasi. Kasoma aya shetani anakuoneni, anasema sasa mimi sitakuonekana na shetani, nifanye nini? Naona mwenyewe hajaja leo. Khamisi yupo hapa? Hayupo, tutaliacha kwanza. Mwenyewe akija tutalijibu inshallah. Tayib. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Anas ambayo imetaja dua hii kama tulivyoeleza. Twende katika hadithi namba 1486. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala kana Rasul sallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema, alikuwa akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'i bi'sa ad-daji'i wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satil bitana. Asema hivi, anasema Abu Hurairah kwamba Bwana Mtume alikuwa akisoma dua hii: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu wangu, inni a'udhu bika minal ju'i, mimi najikinga kwako tokana na njaa. Kutokana na nini? Na njaa. Kwa nini njaa? Fa innahu bi'sa ad-daji'u, kwa sababu njaa ni kitu kibaya sana kuwa nacho.
Kulala nacho. Idhaji'i ni ile kitu mtu alala nacho. Na Kiswahili safi kabisa kama Kiarabu. Bwana, jana umekula? Ah, jana mimi nimelala na njaa. Kiswahili kama Kiarabu hapa. Njaa, bi'sa dhajii ni kitu kibaya mno kulala nacho. Na Kiswahili iko safi kabisa. Jana vipi? Ah, jana bana sikuwahi kula bana, nimelala na njaa. Mkeo ulimwacha na ukalala na njaa. Sijui tunaelewana hapa? Kiswahili hapa ni kama Kiarabu, sawa sawa tu. Bi'sa dhajii ni kitu kibaya cha kulala nacho. Kwa hivyo hapa tunaona Bwana Mtume anajikinga kutokana na njaa. Anaweza mtu akashangaa, manake sasa hivi chakula kiko nje nje. Vipi Mtume anaomba mpaka dua kwa ajili ya njaa? Naam. Kwa sababu ukiwa na njaa unakuwa mtu hatari mno. Watu wakiwa na njaa ndio mara wanafanya mapinduzi, mara wanafanya maandamano, mara wanafanya hivi, mara wanakuja ile kula kula mjini unaiba, unafungua unanyang'anya kila kitu. Ile ni njaa. Ile ni nini? Ile ni njaa. Kitu kibaya mno. Ni mara moja watu unaweza ukawachukua ukamobilize wakafanya kile utakacho, watu wakiwa na njaa. Wanakuwa hatari binadamu akiwa na njaa. Na kama mtakumbuka Sayyidina Abu radhiallahu anhu yeye mwenyewe rawi hadha alhadith, anasimulia hadithi hii, alikuwa wakati mwingine anakaa na njaa mpaka anaumwa, yani anaanguka kwa ajili ya njaa. Sio na sasa hivi kutoka nje tu hapo unaagiza mixi, unaagiza chips, zege, unaagiza nini. Hawakuwa hivyo masahaba. Masahaba hawakuwa hivyo Sheikh. Alikuwa mtu anaumwa na njaa mpaka unaona kizunguzungu, mtu anaanguka kwa njaa. Tumeelewana eh? Bwana Mtume aliumwa na njaa mpaka anafunga jiwe katika tumbo, ile tumbo lisimshughulishe, maana lilikuwa likiachika hivi lilikuwa liko free, linamuumiza. Anafunga jiwe katika nini? Katika tumbo lake. Huyo ni mtume Mwenyezi Mungu kwa ajili ya njaa. Fikiria, sio kitu kidogo. Umeelewana eh? Naam bwana.
Mpaka msaidie, yaani wanakuwa na shida na njaa wakati huo chakula hamna au
Naam, chakula hamna. Nyumbani kwake mtume hakupika sababu chakula hakuna. Umeelewa eh? Na hapo ndipo unapoona kwamba kule kuoa wake wawili watatu wanne sio katika masala ya chakula. Sio masala nini? Maana mtume jiko moja lilikuwa mtu wakati mwingine lala na njaa. Sasa angeongeza kwa wawili watatu wanne mpaka 9. Kwa hiyo wewe Sheikh Yusuf nitakuoa watu, usisingizie mambo ya chakula, nitamlisha nini? Ana mimi nitamlisha nini? Utamlisha nini? Tumeelewana eh? Na wale watu wa sunna vile vile wasiache sunna hii. Akae mtu na njaa siku mbili, afunge jiwe katika tumbo. Si unataka sunna? Ala, mbona mnacheka? Eh?
Asubuhi tu pamoja.
Hakuna sunna kama hiyo, asikwambie mtu bwana. Na wengi katika sisi tunodai watu wa sunna kwa mtihani kidogo. Maana katika sunna unaambiwa mnapokula kula kwa vidole vingapi? Vitatu. Sasa siku hiyo umekaa na jamaa tunakula katika shughuli, tumekwenda vizuri sana katika sinia ile. Baadaye anasema shekhe, unakuwa si mtu wa sunna wewe. Kaambia, kwa nini bwana, hapa tunakula wali unaambia mambo ya sunna bwana, vipi bwana? Semeni nakuona umechonga. Oh. Nikamwambia barabara, lakini mimi nadhani wewe ndio si mtu wa sunna zaidi. Kwa nini nikashtuka? Ambia kwa sababu nakuona unakula matonge vidole vyote vitano. Unapiga tonge mpaka mdomo unashindwa kupokea tonge lile. Na hivi sio Mungu wa mtume. Mungu wa mtume vidole vingapi? Vitatu. Shekhe, unapiga tonge wakati lile linachakua mdomoni huku unafinyanga jengine na kuona mimi. Sasa sunna vipi ulikuwa nayo shekhe?
Sema wewe acha tu shekha, wakati mwingine mambo mengine haya. Allahu akbar. Tayib. Kwa hivi njaa ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana. Ni jambo ambalo unatakiwa mtu uli Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukakufuru, unaweza ukakufuru kutokana na njaa, na hata ibada zako utakazofanya vizuri kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo fa innahu bi'sa ad-daji'i, kwani hiyo njaa ni kitu kibaya mno mtu kulala nacho. Wa a'udhu bika min al-khiyana, najikinga vile vile kutokana na khiana. Kutokana na nini? Khiana. Fa innaha bi'satil bitana, kwani huyo ni mwenza mbaya sana. Albitana ni kitu mtu anachosuhubiana nacho. Hata mtu kama ana watu anakaa nao sana, basi wale ndo albitana tu wake as-saliha, watu wazuri wanakaa naye wale company. Tumeelewana eh? Na hii alkhiana ni kinyume na amana. Khiana kinyume na nini? Kinyume na amana. Na katika vitu ambavyo ulimwenguni vimeondoka ni amana. Hatari Sheikh. Katika vitu ambavyo ulimwenguni vimeondoka ni nini? Ni amana. Hasa sisi tunojinasibisha na ilmu ndo tunakuwa ahasi katika jambo la nini? La amana. Nakumbuka nilikutoni kisa kimoja kile, alikuwa jamaa mmoja shekhe na rafiki yake maustazi wakubwa hivi. Sasa hawajaoa lakini watu wazima. Yule bwana akamwambia mwenziwe, bwana mimi nakwenda hija, sasa nataka nikuachie house girl wangu ukae naye, lakini bwana tahadhari, huyu mtoto mdogo. Nadhani Kiswahili mnafahamu eh? Huyu mtoto mdogo Kiswahili mnafahamu maana yake nini? Sio kama haribu mtoto wa watu, kwa lugha nyingine. Yule bwana akaondoka kaenda zake bwana, safari zake. Aliporudi jamaa katika kuzungumza, wanazungumza kama vile unidanganya bwana. Kwani unaniambia mtoto mdogo bwana, kumbe mkubwa mzima yule bwana? Si mmenifahamu hapa? Eh?
Kamaliza kila kitu.
Kakasirika, kwa nini kamdanganya? Ananiambia mtoto mdogo bwana, kumbe mkubwa mzima bwana. Iko wapi amana? Tumeelewana? Amana ni kitu kikubwa mno, potea kabisa ulimwenguni. Haya maneno tunasema, lakini yana ukweli mkubwa ndani yake, si kitu cha maskhara. Na wakati mwingine al-amana tumesema ni kinyume cha khiana. Al-amana imo mpaka katika haki za Mwenyezi Mungu, kasala wazaka wasaum na mambo mengine. Kama hii ni moja katika tafsiri ya ile aya katika sura Al-Ahzab, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Amana maana pale zimetaja ni ibada. Unapofanya khiana, unapoiba katika swala, ni mtu kama vile tunapigana makelele hapa, bwana simama katikati, bwana anakwenda simama kule, ile ni khiana pale, anamfanyia khiana nani? Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Unapovuruga ibada unamfanyia khiana Mwenyezi Mungu, huna amana katika ibada ile. Tumeelewana? Anaweza mtu akawa khiana katika kumzulia mtume, maana mtume kafanya hivi hivi ndivyo, kumbe sivyo. Khiana, amana imo katika mambo mengi. Hata kama mtu kakupa siri, bwana nataka nikuambie kitu bwana, kimenikaa rohoni kwa kadha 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 kadha, ukitoa ile ni khiana tayari, umeshakhini. Umeshakhini kumwendea mtu kinyume na mtoto wake, watu wake, ahli zake, ni khiana. Yote ni aina ya khiana. Na Mwenyezi Mungu, innahu la yuhibbul khainin, na Mwenyezi Mungu hapendi wenye khiana. Na jambo ambalo linamfanya mtu asipende na Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo baya mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpaka Allah akasema hampendi mtu, du, baya mno, jambo baya mno. Kwa hivi fa innaha bi'satil bitana, kwani huyo ni mwenza mbaya sana. Na mara nyingi albitana fil asli hiya libasu dakhili, ni jambo nguo ambayo inakaa kwa ndani, katika tafsiri nasema hiyo. Na katika binadamu bitana ni watu ambao yulazimuka, Unasuhubia nao kama tulivyosema. Hadithi hii inatupa faida kwamba at-tahdhir min al-ju'i shadidi, hadhari imetolewa kutokana na njaa ikiwa kali, ni mtihani mkubwa sana kwa mwanadamu. Asije mtu akajitia ucha Mungu katika mambo kama haya, atakuja kufuru bila ya kutaka. Na ndio maana Mtume akawa analeta isti'adha. Na vile vile tunafundishwa ubaya wa khiana, na tunaonyeshwa kwamba mambo haya ni katika mambo ambayo yanafaa mtu kumwomba Allah amkinge nayo kwa sababu ya ubaya wake. Twende katika hadithi nambari 1487, hadithi ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu, anna mukataban jaahu, anasema Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Nani mukatab? Alijiwa Sayyidina Ali na mukatab. Mukatabu ni nani? Ni mtu ambaye kwamba tuseme mtumwa. Sasa mtumwa huyu akakubaliana na yule bwana wake anommiliki kwa kutilia na mkataba kwamba bwana we, ukiniletea 200,000 nitakuacha huru. Kandikiana, ukiniletea 200,000 utakuwa nini? Utakuwa huru. Huyo ndio aitwa mukataba. Almukatab ni huyo. Kwa hiyo huyu bwana akapewa option na Saidina Ali na bwana wake. Yeye akaenda kwa Saidina Ali kwenda kushtaki au kwenda kuomba msaada. Akamwambia, inni ajastu an kitabati, mimi nimeshindwa kutoa makubaliano yale tuliyokubaliana, niache huru. Na asikwambie mtu bwana, binadamu akiwa mtumwa anakuwa ni nusu ya ubinadamu wake, kwa sababu hakuna hata kitu kimoja atachokifanya kwa kutaka mwenyewe. Kila kitu kama jela vile, wakati wa kulala kalale, saa ngapi uamke, si kitu kadha kadha, kitu kadha kadha, unakuwa mtu umemilikiwa. Na binadamu hakuumbwa kama ni kiumbe wa kumilikiwa. Na ndio maana mtu akifungwa, hata kama kifungo cha ndani ya nyumba yake, pia kwake inakuwa ni adhabu, kwa sababu vile sivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumbia. Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu atembee, awe huru, awe na fikra zake, atoke nje. Sasa akianza kufungwa inakuwa mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba mtu kaandikiwa masharti afanye, alete kiasi kadha, kitu kadha, apate uhuru wake, huyo mtu atapigana juu chini, atafanya kila namna apate kuwa nini? Free. Tumeelewana eh? Kwa hiyo bwana huyu akamfuata Saidina radhiallahu anhu, Saidina Ali, akaenda kumwambia, mimi nimeandikiwa kiasi kadha, lakini wallahi nimeshindwa kutoa maandiko hayo, makubaliano hayo. Ndipo hapa sasa akamwambia, fa'inni, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Qal, yani Ali radhiallahu anhu, Saidina Ali akasema, ala uallimuka kalimatin, je, kwa nini sikufundishe dua allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo amenifundisha mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Lau kana alaika mithlu jabalin dainan, kama una deni mfano wa jabali, addahu Allahu anka, Mwenyezi Mungu atakulipia. Si mnanielewa hapa? Hapa tunajifundisha kwanza kabisa, usishindwe kumsaidia mtu. Kama kaja huna kile ambacho anakitaka, anahitaji kwako, muelekeze njia ambayo atafanikiwa, still utakuwa wewe umemsaidia. Sijui mnanifahamu? Kaja mtu kwako, bwana we, mimi nina shida, nataka kuoa, tumeelewana eh? Na sina mahari, inatakiwa 500,000, sijui laki ngapi, milioni 1. Ukamwambia mimi pesa sina, lakini nakushauri Nenda kijijini kwenu, huko utapata mke rahisi, utakuja naye. Umemsaidia nini? Akili. Achana na hawa watoto wa mjini. Huo ni mfano tu. Tumeelewana eh? Muislamu usikose namna ya kumsaidia mwenzio. Na inatakiwa mtu akija kwako anataka msaada umshukuru Mwenyezi Mungu, maana akakuletea thawabu. Lakini sisi mtu akija, bana samahani bana, unaanza nini nimekuja? Unajua mimi mzee leo ni kitu gani kwani?
Na kuja kuomba na kuomba. Tisha.
Unajua bana mimi nime hapa mjini sijui nimeibiwa, sasa mimi ndo mjumbe wa nyumba 10. Nenda kwa balozi bwana. Sivyo hivi ndugu zangu. Sivyo hivi. Lakini kwa nini nakuwa hivi? Inatakiwa mtu akija kuomba, wa amma saila fala tanhar, usimkasirikie. Lakini kwa nini tunakasirika? Kwa sababu wao ni they are professional beggars. Wao ni watu maalum wenye kazi hii. Si kwamba anaomba kwa shida, hapana. Anaomba kwa shida, yeye ile ni kazi yake. Kuna rafiki yangu mmoja anasema mimi nimemwona mtoto mmoja mzuri anapita akiombaomba. Nikamwambia bana bibi, mimi nataka kuongea na wewe. Nikampa kitu alafu nikamwambia, unaonaje mimi nikakuoa? Nikakuoa kweli kweli sasa, nikakuoa kisha nikakuweka ndani, tena itakuwa umestirika. Mimi natafuta mke na nimekuona wewe una hapa hapa unaelekea. Lakini tukishinkisha kuoa tena isiwe katika mambo ya tena ya kupita ukaombaomba. Akamwambia kama hivyo sitaki.
Kazi yangu.
Hata kama utanioa kazi yangu lazima niendelee. Sizungumzi mazungumzo ya kupanga, nazungumza habari ya kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Akamwambia hapana bana, wewe kama unanioa nioe tu, lakini kazi yangu niendelee nayo.
Hiyo hiyo.
Sasa umeona kazi
Hapo wengi waongo.
hapa hapa, unakuja hapa watu chungu zima hapa. Tushaibiwa hapa, Mzee Suleiman shahidi. Mshatapeliwa hapa hapa, mtu anakuja
Ndani ya msikiti
ndani ya msikiti, naam, tena mtu anapa viapo vyote.
yoyote la ilaha
Anakuambia mimi ni kwetu Mwanza na nimeharibikiwa, nimeibiwa, sijui na hivi, na wakati mwingine ana barua kabisa. Sasa zamani hatujui maskini, tunampa. Kapata rai tukamwambia Sheikh Suleiman huyu hapa, yeye ana pikipiki kubwa ile, pikipiki lake. Atakuchukua, atakwenda na wewe mpaka Ubungo, atakununulia tiketi, halafu utaingia ndani ya gari, atakupa na pesa ya njiani, halafu utaondoka. Hai inshallah, kwa mnyonge, hai basi inshallah hamna tabu. Basi baada ya sala utasubiri pale Sheikh Suleiman atakuchukua. Hatukumuona tena baada ya swala. Nafikiri katoka nje katutukana kaondoka zake na njia zake.
ya kijijini.
Tumeelewana? Sasa haya ndio nampelekea mtu unakasirika kwa sababu unajua kwamba wengi 90 katika 100 ni nini? Ni waongo. Waongo.
Naam.
Kwa hiyo Saidina Ali radhiallahu anhu akamfundisha dua hii. Dua ambayo kwamba yeye Saidina Ali kafundishwa na Bwana Mtume, na akamwambia hasa ukisoma hii Mwenyezi Mungu atakujalia deni lako litalipika. Na hapa ndipo tunapojifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, qaulun ma'rufun, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri kama Saidina Ali ambapo bwana hakumpa kitu, lakini kampa maneno mazuri, dua. Qaulun ma'rufun, maneno mazuri, wa maghfiratun, na msamaha, khairun ni bora kuliko min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko mtu kumpa kitu na kisha ukamsimulia. Maana wengi wanafanya hivyo, wanatoa alafu, lakini wewe umezoea wewe. Hawa wanasumbua hawa. Chukua bwana, chukua, chukua. Nenda nenda bwana, tuachie kwanza, kishampa lakini. Sasa isaidii kitu. La tubtul sadaqatukum bil manni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa maneno na masimulizi. Yote ni kutokana na nini? Na mdomo. Tumeelewana? Tayib. Sasa Saidina Ali radhiallahu anhu Akamwambia, kul, sema, Allahumma kfini bihalalika an haramik, Allahumma ikfini bihalalika an haramik, ay Allahumma rzuqni alhalal alladhi yakfini wa yughnini anil haram. Mwenyezi Mungu nikinge, ikfini, nitosheleze, bihalalika, na halali yako, kutokana na nini? Na haramu. Si mnanifahamu? Unaweza mtu kaona mbona mambo haelekei, huyu mtu ana shida ya pesa, anakwenda kufundishwa dua ya halali na haramu. Tayib, tutakuja kuona mafungamano yake, tutakuja kuona mafungamano. Maana ilikuwa hapa jambo lenye kuelekea ni kwamba ainue mikono, Allahumma rzuqni fulusu
Dola
wa dirham wa kadha wa kadha, amwombe dua apate pesa. Lakini yeye kamfundisha kitu kingine kabisa. Utaona mafungamano yake yako wapi. Wa aghnini bifadlika amman siwaka, na vile vile unitajirishe kwa fadhila zako tokana na yule aliyokuwa si wewe. Yani mimi niwe tajiri wa kumwomba mwingine yote, nsimuombe isipokuwa nikuombe wewe. At-tauhidi, tauhidi kubwa sana hii. Yani kila mtu ambaye anacho kitu kwangu mimi awe si mtu wa kumuomba. Si mnanielewa sijui? Hata huyo ambaye mimi ananidai iwe si mtu wa nini? Kuniomba, manake mimi nimpe yeye. Umefahamu eh? Allahumma aghnini bifadhlika, nitajirisha kwa fadhila zako, niwe amman siwaka, nisimuombe asiyekuwa wewe. Tunaelewana jamani? Kwa maana kwamba kila atakayekuwa na fadhila yote ile, mimi nikuelekee wewe. Hii ni tawakkuli kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtu kumwelekea nani? Mwenyezi Mungu. Ina maana ukishikamana na tauhidi kama hii, Mwenyezi Mungu atakujalia utaweza kulipa madeni yako. Na Mtume akasema zamani, mtu ambaye kwamba anachukua deni hali ya kuwa katika roho yake na katika moyo wake ana mpango wa kulipa deni lile, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia mpango jambo lile afanye nini? Alilipe bila sosote. Na mtu ambaye kwamba anachukua deni, mtu anakuja kukopa, lakini akishafika mlangoni pale anasema kesho fanya maskhara mjini hapa, anakupigia Kiswahili mpaka unatoa. Akishafika nje anasema pumbavu, mjini hapa bwana. Kama tena na tena, hata kama pesa zile 20,000 hawezi ngo kulipa. Mwenyezi Mungu hatamsaidia kulipa kwa sababu hana nia ya kulipa. Nia ni kukudhulumu ndo nia yake. Na ndio maana anakutukana kutoka pale, pumbavu, kwisha. Kama tena na tena mimi. Tumeelewana eh? Mara ngapi anakuja mtu hapa bana mbele anaapa, anashika, anataka kushika msahafu. Mtu anaapa kabisa kwamba yeye ana dhiki kubwa mno, kumbe muongo bana. Watu hawaogopi kabisa Mwenyezi Mungu. Hawamuogopi kabisa Mwenyezi Mungu watu. Tumefahamiana eh? Mmoja akataka kuapa kama usiape kwa hapo. Kama unataka kuapa njoo kae katika mswala anaoswalishia imamu hapa. Na mkono wa kulia ushike msahafu ule anaosoma imamu. Tumeelewana eh? Ehe, halafu ndo uape sasa. Kaogopa. Shike mkono wa kulia msahafu wa imamu, mkono wa kushoto ushike viatu vya imamu anaposwali, anakuja kuswalisha akinini, ushike hivi na hivi. Ukajua mswala wa imamu anaposwalisha pale kibla, halafu uelekee mbele uwape Mwenyezi Mungu. Hiyo utakuwa tabu.
La ilaha.
Allahu musta'an. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amin ya Rabb.
Tumalize, tusome hadithi moja zaidi, dakika zimebaki kama tatu hivi. Wa an Ali, kutokana na Sayyidina Ali radhiallahu anhu, anna mukataban jaahu, kwamba amekuja mtu anaitwa mukataba. Tumesema ni mtu ambaye ana maandishi ambayo anatakiwa alipe, ana mkataba, ana makubaliano na yule bwana wake ya kwamba akimlipa kiasi fulani cha pesa atakuwa huru. Huyu bwana kakubali na kaja anahangaika, kashindwa kupata. Sasa kaja kwa Sayyidina Ali kuja kuomba msaada.
Akamwambia inni ajastu an kitabati, mimi nimeshindwa na mkataba wangu na bwana wangu, kwa hivyo ya Saidina Ali nakuomba fa'inni, nisaidie. Qal, akasema Saidina Ali, ala uallimuka kalimatin, je, kwa nini nisikufundishe dua au maneno allamanihinna Rasulullah sallam, dua ambayo kwamba kanifundisha bwana mtume. Akasema lau kana alaika mithlu jabali dainan, wewe hata kama una madeni makubwa kama jabali. Na tukisema jabali jamani, tunasudia majabali ya leo wakati wa mtume, sio majabali ya kwetu huko. Mithlu jabalin daina, una deni kubwa kama jabali, basi addahu Allahu anka, Mwenyezi Mungu deni hilo atakulipia. Hii ni ahadi ya nani? Ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akamwambia qul au qul illahumma, sema ewe Mwenyezi Mungu wangu, ikfini bihalalika an haramika, nitosheleze tokana na halali yako nisiingie katika haramu. Wa aghnini bifadlika, na unitajirishe kutokana na fadhila yako, amman siwaka, kwa yule aliyekuwa si wewe. Maneno mepesi kabisa, lakini makubwa mno kwa mtu mwenye deni. Ukishikamana nayo haya, basi wewe ni katika min alfaizin. Tumalize kwa hadithi hii inatufundisha nini? Yufidu alhadith ad-du'a bihadhihi alkalimat, kuomba kwa maneno haya aliyofundisha mbora wa viumbe, rehma na amani zimshukie. Lianna barakatuha, kwa sababu baraka zake, tadhharu fi wafai daini, zitadhihiri katika kulipa deni. Ahadi ya mtume Mwenyezi Mungu kwamba ukisema maneno haya Mwenyezi Mungu atakujalia deni utalilipa. Na vile vile walistighnau billahi minan nasi anin nasi, na mtu kuwa tajiri wa watu, yani yeye awe akimwomba nani? Mwenyezi Mungu tu. Kila kilicho kwa watu kwake yeye huwa si kitu cha kuombwa. Yeye kwake wa kuombwa ni nani? Allah peke yake. Tumeelewana eh? Hii ndio maana ya maneno haya. Inshallah tusimamie hapa.